Kocha, karibu sana. Mbele yako ni waandishi wa habari, unazungumzaje mchezo wa leo?
Ya mchezo ulikuwa ni mzuri na kikubwa zaidi tulijaribu kuwaona Simba na kutengeneza game plan iliyokuwa nzuri ambayo ni kuja kucheza low pressure na kuweza kufanya counter attack kwa nyima eneo kubwa hasa la kwetu na kuweza kuwapa eneo kubwa la kwao, back pass nyingi, backing pass, na kweli ilikuwa iko vizuri mpaka wanashindwa kuweza kupenetrate, lakini wakawa wamekuja na plani ya long ball nyuma ya defender, na ndio walisababisha ile goli la kwanza ambalo defender wangu alikwenda kufanya foul badala ya kwenda kublock ile. Kwa hiyo tukapata penalty, wakataka kutoka nje ya mchezo kidogo, lakini at least labda nataka kusema tumetolewa na kikosi ambacho kiko bora na sisi tumeingia kwenye hatua ya robo finali, na ndio kwanza timu yetu inajengwa, na hata kufika kwenye nafasi hii ni lazima tuweze kujipongeza. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kutokana na game ambayo tumecheza na Simba, makosa yapi ambayo tuweze kuyafanya, yapi mazuri ya kuweza kuyaendeleza ili kuweza kuwa bora sana hata kwa mashindano mengine yajayo.
Kuna mtu ana swali?
Mwalimu, tumeshuhudia wachezaji wako wakiwa na tempa kubwa sana, wengi wakipanic, kumzungumzia Seif Karia, lakini hata timu kapteni ambaye tuliona tukio lake na Aishi Salum Manula. Mchezo ulikuwa na kasi sana, lakini ulikuwa na temperature kubwa sana. Kipi kimefanya hivi? Ni maandalizi yenu ama ni approach ya mwalimu?
Kikubwa zaidi game situation nyingine zinatokea ndani ya pitch, lakini siku zote mwalimu hawezi kuwafanya wachezaji wake watoke nje ya mchezo. Moja ya jukumu letu kubwa ni kuwarudisha nje ya mchezo ili tactical discipline iweze kuwepo, lakini inaweza ikatokea ushindani wa mtu mmoja kwa mmoja, kwa sababu mchezo wa mpira ni wa contact na situation ya one against one. Sasa ikitokea kusuguana, lakini sisi kazi yetu ni kuwarudisha kwenye mchezo, na ndicho kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kikubwa zaidi ni kucheza kwenye discipline inayotakiwa, na makosa mengine ni yale ya kawaida sana, na tulifanya hiyo kazi ya kuwarudisha kwenye mchezo.
Kuna mtu mwingine ana swali kwa mwalimu?
Asante.
Mwalimu.